Uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo hupata thamani halisi ya kufanyika kwake. Na kipengele cha sita kitakuwa ni mchoro wa tathmini ya mazungumzo yetu. Nianze na kipengele cha kwanza cha historia ya mwanadamu kuja hapa ulimwenguni katika uwanja huu wa ardhi. Kama inavyofahamika na ilivyoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat al-Baqara, hadithi iliyokwenda kwa hitimisho lifuatalo: Yaqulu al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, ihbitu minha jamia, shukeni nyote kwa pamoja. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, wakati wowote utakapokujieni kutoka kwangu uongofu. Faman tabia hudaya, yeyote atakayefata uongofu na muongozo wangu. Katika Surati al-Baqara Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wote watakaofuata uongofu mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawatakuwa na hofu ya namna ya kuendesha maisha yao, wala hawatahuzunika kwa namna walivyoishi hapa duniani. Katika surati Taha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wote watakaofuata mwongozo wangu fala yadhillu wala yashqa, hawawezi kupotea wala hawawezi kupata mashaka katika maisha yao. Hii ni hatua ya mwanzo ya mwanadamu kuanza kutumia uwanja wa ardhi kama sehemu ya maisha yake. Cha muhimu cha kuzingatia katika kipengele hicho, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumwacha mwanadamu bila ya maelekezo kutoka siku ya mwanzo, na maelekezo yake yalikuwa yanamhakikishia maisha bora kama atafata uongofu, lakini pia yanampa hadhari ya kuharibikiwa kama hatokwenda na uongofu, kama hatozingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana yalikuwa ni matunda ya mtu wa kwanza na mwanadamu wa kwanza, namna walivyoishi kabla ya kukabidhiwa uwanja wa ardhi kuwa sehemu ya maisha yao, kwa sababu jambo hili linaanzwa kwa historia ya mjadala wa Mwenyezi Mungu na malaika katika kumuumba baba yetu Adam. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim qala ya Adam anbi'hum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Huu ni mjadala Allah Subhanahu wa Ta'ala ameufanya na malaika katika kumuumba baba yetu Adam. Alipokamilisha kumuumba, angalia kilichotokea. Qala ya Adam iskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajaratan fatakuna min adh-dhalimin. Alipokamilisha kumuumba, ilikuwa sasa mpeleke pale alipopakusudia kwa maelezo na tangazo lake na malaika. Lakini alipomuumba akamwambia Adam, wewe na mkeo kakaeni katika pepo hiyo, na humo ndani kuleni chochote namna mnavyotaka, isipokuwa msisogelee mti huo, mtakuwa katika waliojidhulumu. Hadithi ya Qur'ani inaendelea kwa kusema faazallahuma shaitanu anha, akawatelezesha wao wawili sheitani kutokana na mwiko ule waliopewa na Mwenyezi Mungu. Fa akhrajahuma, basi kwa kufanya hivyo akasababisha watolewe mahali walipokuwa. Walipotolewa nini ilikuwa? Ndipo ilipokuja hadithi hii, ihbithu minha jamia, shukeni nyote, na huyo aliyekupotezeni nyote, shukeni nyote. Wanachuoni wanasema kama ilivyozoeleka kwamba baba yetu Adam na mkewe walikuwa peponi na bila shaka walikuwa mbinguni. Baada ya tatizo hilo wakashuka ardhini, ndipo walipoambiwa shukeni. Wanachuoni wengine wanasema si lazima iwe mbinguni, kwa sababu neno shukeni si wao peke yao waliambiwa. Hata Bani Israil walipogoma ratiba ya location ya Mwenyezi Mungu kwao, Mungu aliwaambia hivyo hivyo. Walipomwambia Musa, ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Musa, hatuwezi kuvumilia chakula cha staili moja, manna na salwa, manna na salwa kila kukicha. Mwambie Mungu wako tupe vikule staili nyingine. Mungu akasema, ala, hivi ndivyo mnavyotaka, ihbithu misra, shukeni bondeni basi. Hawakuwa wanatoka mbinguni, walikuwa wako ardhini tu. Basi inawezekana ni kutoka eneo bora zaidi kwenda eneo duni, bado ni kushuka. Na sisi tunakubali hata katika lugha ya Kiswahili, ukipata demotion unapanda au unashuka, ingawa huonekani kuwa juu ya ghorofa au chini ya underground, lakini inawezekana umeshuka cheo au umepanda cheo, ingawa uko pale pale, na pengine ofisi ndiyo ile ile, umeongezwa madaraka tu, una nafasi kubwa zaidi kuliko nafasi nyingine. Hadithi hiyo ndiyo iliyomtoa baba yetu Adam na mama yetu Hawa kuja kuutumia uwanja huu wa ardhi kama sehemu ya maisha yao, kwa sharti mambo yatakuwa mazuri kama mtafata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu yoyote watakaofuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Sio Adam na Hawa peke yake, kwa vipindi vyote vya maisha watakaofuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu hawawezi kupata mashaka ya maisha, na watakaokiuka maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watakuwa na hofu, lakini pia watahuzunika siku watakapoletewa daftari linaloeleza walioyafanya yaliyokwenda kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni katika Surat al-Baqara. Katika Surati Taha Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba hawawezi kupotea, hawawezi kupoteza mwelekeo katika maisha yao ya kila siku, wala yashqa, wala hawawezi kupata mashaka. Wafasiri wanasema mwelekeo wa dunia kuyumba kunatokana na kukiuka mwongozo na uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashaka tunayoyapata katika dunia ni matokeo ya kukiuka uongofu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile eneo moja, hiyo semester ya kwanza kaa nayo pembeni, kama una maswali andaa kutoka hapo na kwenda semester ya pili. Nafasi ya huu mwongozo, nafasi ya huu mwongozo katika matumizi yetu ya kila siku, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat al-Baqara anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas Wa bayinatin min alhuda wal furqan. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, piga mstari, hudan linnas. Mwezi wa Ramadhani ambao ndani ya mwezi huo imeshushwa Qur'ani yote kwa ukamilifu. Nini kazi yake? Hudan linnas, sio hudan lilmuslimin. Hudan linnas ni mwongozo kwa watu wote wanaomwamini Mungu na wasiomwamini Mungu. Kitabu hicho ni mwongozo, ndani yake kinaeleza kila lililo la sawa, kinaeleza kila kisicho cha sawa, kinaeleza haramu, kinaeleza halali, na kila atakayezingatia maelekezo hayo atapata mafanikio kwa kuongozwa na kitabu hicho. Kama wanawachuoni wanavyosema, dunia hii ya leo inapata mashaka kwa sababu ya kuchagua utaratibu wa kuendesha maisha unaokwenda kinyume na uongofu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mifano hai kiserikali hapa Tanzania, samahani kwa neno hilo, wakati fulani huwa halipendezi sana, lakini ndio njia rahisi ya wewe kuelewa. Tunazo pombe halali na tunazo pombe haramu. Sawa sio sawa? Vigezo vya pombe halali na pombe haramu hapa kwetu, inawezekana moja inalipa kodi, nyingine hailipi kodi, lakini zote pombe, zote zinalevya. Tofauti ya konyagi na gongo, moja inalipa kodi, nyingine hailipi kodi, lakini zote pombe kali, zote nyeupe, zote zinalevya sana. Moja inalipa kodi, moja hailipi kodi. Katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuna pombe halali kwa sababu ya kulipa kodi. Pombe tu zinakuwa haramu. Innamal khamru wal maisir wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Huu ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote atakayefuata bila ya kujali imani yake atapata matokeo mazuri. Atakayejiepusha na pombe hata kama sio Muislamu atavuna manufaa ya jambo hilo, na atakayekunywa pombe hata kama ni shekhe atavuna madhara ya kitu hicho. Qur'ani hudan linnas, ni mwongozo kwa watu wote. Ndiyo nafasi ya mwongozo huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anayeshikamana na uongofu huu atapata matokeo yale aliyosemwa mwanzoni katika lengo la kuletwa kwake. Watakaofuata mwongozo wangu fala yadhillu wala yashqa, hawawezi kupotea wala hawawezi kupata mashaka ya maisha. Huna haja ya kueleza watu kwa mbinu. Kunywa kistaarabu haiuzwi kwa watu chini ya miaka 18. Pombe kunywa kistaarabu, unakunywaje kistaarabu? Pombe kulewa ndio kunywa. Sasa kunywa kistaarabu, unywe kistaarabu namna gani? Yaleweka vizuri eh? Kama vile wanaotengeneza sigara, unakuwekea picha ya mwanamke mrembo tena kapunguza nguo, halafu anakwambia haya ndiyo maisha. Alafu ukweli anakuandikia chini ya pakti kwa chini kabisa, mwenye macho yalianza kuchoka inawezekana asione. Onyo, uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Ule ndio ukweli, lakini ni mpaka utulie. Lakini maneno ya kawaida wanakwambia sweet menthol ni fresh, ni poa, ni yako. Mtu wa embassy anakwambia haya ndiyo maisha. Ni saa ngapi utaangalia onyo hilo? Haya yanakiuka uongofu aliosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kukithiri magonjwa ya TB ni matunda ya kukiuka maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uvutaji wa sigara. Naeleweka vizuri eh? Kukithiri magonjwa ya zinaa ni matokeo ya kukiuka uongofu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya ulevi. Faman tabia hudayan fala khawfun alaihim wala hum yahzanun.
Watakaofuata mwongozo wangu hawatakuwa na hofu kwa nini wanafanya hiki, muda wa kuwa ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini hawafanyi hiki? Kwa kuwa ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaofanya yote wanaoyafanya kwa kutumia vichwa vyao, hawa ndio Mungu anawasema kwamba ukifuata mwongozo wangu huwezi kupata mashaka ya maisha. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwa kinywa cha wazi, wama utitum minal ilmi illa qalila, hamkupewa hicho kinachoitwa maarifa isipokuwa mmepewa kitu kidogo sana, hakiwezi kuwatosha nyinyi kuamua kupanga maisha yetu yawe namna gani. Mnayo mapungufu mengi sana, hamjui hata jambo la kesho litakuwaje. Kwa hivyo kupanga mambo kwa akili zenu ni jambo lisilowezekana, lisiloweza kutoka tija inayotakiwa. Ndio maana tunakaa mabungeni, tunaandika katiba, tunatunga sheria, na kila mwaka tunafanya mapitio ya sheria zetu, kwa sababu sasa haziendani na hali halisi iliyopo wakati huu. Lakini kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kilipoteremshwa na kutoka siku Mungu aliposema al-yauma, leo, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha kutoa maelezo ya utaratibu wa maisha yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza leo facilities, neema, zana mnazozihitaji katika kuendesha maisha yenu nimezikamilisha. Waraditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu maisha ya utii kwa Mwenyezi Mungu yanawezekana. Kwa sababu gani? Maelekezo yapo, zana za kufanyia kazi maelekezo hayo nazo zipo. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Sasa unapoacha wewe acha tu, lakini hii dunia unavyoiona inapata mashaka haya kwa kwenda kinyume na uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kudhani wanadamu wanazo njia nyingi, wanazo akili nyingi, wanayo elimu nyingi inayoweza kufanya wapange maisha yao yawe mazuri ya kupendeza bila ya tatizo lolote. Leo nikiwa darasani, manake mimi husoma darasani kwenye vijiwe vya kahawa, husoma nikiwa na wenzangu pale. Nikiwa kwenye kahawa, huo msikivu mzuri sana. Bwana mmoja anasema, Sheikh Kundecha, hebu nisaidie, hivi kuna tofauti gani kati ya kukopa CRDB mkopo wa gari na kukopa Amana Benki mkopo wa gari? Mbona mimi nimekwenda nimeona kiwango cha marejesho ni kile kile. Nikamwambia, unajua ulichokosea kuangalia kitu kimoja. Pale mezani alikuwa ameweka shilingi 2000. Nikachukua shilingi 1000. Nikamwambia, jalia hii shilingi 1000 nimeipata kwa wizi, mimi nitakuwa nimepata shilingi ngapi? Akaniambia umepata 1000. Inaongezeka haiongezeki? Haiongezeki, ni 1000 hiyo hiyo. Jalia 1000 hii hii badala ya kuiba nikaomba ukanipa 1000 hiyo, nitakuwa nimepata ngapi? Utakuwa nimepata 1000. Nikamwambia sawa sawa. Katika maana ya kupata hakuna tofauti kati ya kupata 1000 ya wizi na 1000 ya kuomba, hakuna tofauti, inabaki kuwa ni 1000 tu. Lakini matokeo ya kupata, kama umepata 1000 kwa wizi, outcome yake, matokeo yake ni jambo jingine, na ukipata 1000 ya kupewa na mtu, matokeo yake ni jambo jingine. Hii ni tofauti kati ya riba na faida. Mnanielewa vizuri eneo hilo? Ukimuibia mtu 1000, akibainika kujua ndiyo wewe na tabia ya wizi, unachukua bila ya mwenyewe kujua wakati unachukua. Akaja akapata taarifa baadaye, ile pesa uliokuwa unaitafuta akachukua huyu bwana. Kwa hivyo mimi naanza kumhadithia mwanangu, baba, nilikuwa naomba nauli ya shule. Ah, maana hebu subiri baadaye, hela zenyewe sikaiba yule. Naelewa vizuri eh? Wewe unakuwa adui yangu mimi, unakuwa adui wa mwanangu, na pengine unakuwa adui wa mke wangu, Na hata siku moja ikitokea umenikuta tu mimi nimesimama na mtu na wewe ukapita, tunazungumza habari nyingine tu, kichwani mwako wewe inapita ile bana, itakuwa anamuhadithia tu ile 1000 nilomuibia, lazima atakuwa anamwambia tu. Kwa hiyo jambo lile litafanya huyu naye hata siku ukikutana naye akiwa peke yake bila ya mimi, na wewe unaanza kupata hofu naye, huyu atakuwa anajua aliambiwa nimemuibia. Ni 1000 ile ile, lakini repercussion yake nini kinachotokea baada ya 1000 ya wizi na baada ya 1000 ya kupewa kwa njia ya halali. Hapo ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati. Thamani ya jambo lolote analolifanya mtendaji huzingatia amelifanya jambo lile kwa sababu gani, litakuwa halali au litakuwa haramu. Ukilima ngano ili umpelekee Baharesa akatengeneze maandazi, walillahi alhamdu, kazi yako ni tukufu. Na ukilima ngano ili wape TBL wakatengeneze bia, inaanza kuwa haramu kule shamba kabla haijafika TBL. Innamal a'malu binniyati. Mnanielewa vizuri hapo? Hilo jambo lina matokeo tofauti kati ya halali na haramu, na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayetufahamisha halali halisi ni ipi na kwa nini ni halali, haramu ni ipi na kwa nini ni haramu. Hicho ni kipengele cha pili. Kipengele cha tatu, kupitia uongofu na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amali za wanadamu hukubalika, hupata thamani. Ukisoma katika Surat Kafi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Je, hatukupeni taarifa ya mtu aliyofanya kazi nzuri kwa kipimo chake, ikawa kazi ile ina hasara kubwa, wakati anafanya mwenyewe kabisa anaona anafanya jambo lililo zuri? Nikupeni taarifa ya namna hiyo. Hii ni kazi ya mtu aliyekiuka mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Ulaika alladhina kafaru. Kafiri, Kiswahili chepesi cha kafiri ni anayepinga maelekezo ya Mungu kusudi, huyu anaitwa kafiri. Ulaika alladhina kafaru, hawa ni watu ambao katika dunia hii kwa makusudi kabisa waliamua maelekezo ya Mungu hawayataki, wanafanya wanataka wao tu, tena wala hawakubali kwamba iko siku watakutana na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo habitat a'maluhum, zikapoteza thamani kazi walizofanya. Kiama ikifika, fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, hatutapima kama kuna jambo zuri limefanyika. Jalia yametokea mabomu ya Mbagala, nyumba zimeanguka, wametokea watu wanaleta mahema, wanaleta shuka, wanaleta vyakula kuwapa wahanga wa jambo hilo. Jambo hili baya. Mungu anatazama nani anayefanya hivyo, huyo ni nani? Akiwa ni yule ambaye anampinga Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema hilo jambo unalolifanya, ingawa kipimo chako na hao unaowapa wote wanaona ni jambo zuri, kiama kikifika, wala mizani hatupimi kwamba kuna jambo zuri ulifanya. Naeleweka vizuri? Fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, hatutapima. Kwa hivyo jambo litakubalika kuwa sawa, kwanza liwe lina uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine jepesi la kuelewa, kuosha viganja vya mikono, kusukutua, kupaza maji puani, kuosha uso, Kuosha sehemu ya mikono miwili, kupaka maji kichwani, kusafisha masikio na kuosha nyayo za miguu. Jambo hilo linaitwa nini? Naam, kitendo ni kutawadha, jambo lenyewe linaitwa nini? Udhu. Umenielewa vizuri? Ili uwe udhu lazima uongofu uwepo kwanza. Ukiwa kafiri, tawadha vizuri sana, udhu haushiki. Sijui mnanielewa vizuri hapo? Udhu haukamati kwa kukosa sharti la uongofu tu. Innamal mushrikuna najis, mpaka uondoe najisi hii kwanza, udhu utakamata. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo kupitia uongofu vitu hupata thamani vikakubalika. Kama nje ya uongofu jambo hata liwe zuri kiasi gani linakosa thamani ya kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya nimekwisha tanguliza kusema mwanzoni. Naeleweka vizuri eh? Hii iangalie katika sura hii. Jalia wewe unakaa na mwenzio katika nyumba ya National House, mmepanga wewe upande mmoja na mwenzio upande wa pili. Mwenzio ana TV na kingamuzi, wewe huna, lakini wewe una mfanyakazi wa ndani, mwenzio hana. Mfanyakazi huyu kwa sababu ya kuvutiwa na program za Azam za Tuguru anatamani aje humu aangalie ile TV vizuri kwa urahisi, lakini anaona ili nikubalike nisaidie sehemu ya kazi humu ndani, ikiwezekana huyu bwana anaweza kuniachia hata ufunguo akitoka. Baada ya muda mfupi mfanyakazi huyu kazoea, na yule bwana kaona kwa kweli ananisaidia, anamwachia ufunguo. Maji yamekatika, kama unavyojua tatizo la mji wetu, maji kukatika. Bwana mwenye mfanyakazi wake anarudi kutoka kibaruani, anaingia nyumbani mwake, hakuna maji. Anamtafuta mfanyakazi wake hamuoni, anatoka nje amwangaze, anamuona anaingia geti la pili, anaingiza maji kwa jirani. Fikra ya yule mfanyakazi, maji yamekatika, ngoja nimchotee huyu jirani yetu kabisa, alafu ndio nitachota ya kwetu. Haja yake amfurahishe huyu jirani, asije akafikiria kumnyang'anya ule ufunguo, aendelee kumwachia. Huyu mwenye mfanyakazi wake maji hana. Huyu mfanyakazi ana akili sawasawa au hana? Niongeze sauti amnisikie. Nasema hivi, huyu mwenye mfanyakazi wake anapomtazama huyu mfanyakazi anamuona ana akili au hana? Hiyo ndiyo nafasi yako wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.